Mwaka wa 2020. Nataka tufanye somo ambalo tutalifanya leo alafu tutalimalizia Thursday kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Somo letu linasema kwamba kwa mtu kupokea wokovu. Somo letu linasema hivi: kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Haleluya.
Amen.
Yaani kwa mtu kuweza kupokea wokovu, maandiko inanena kwamba mateso ya Kristo na kufufuka kwake, mtu anakuwa amepata wokovu, manake akiamini katika hayo. So kwa mtu kupokea wokovu, somo letu linasema kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Haleluya. Haipiti hapo, si mengine. Kwa mtu kupokea nini? Wokovu. Nazungumzia kwa mtu kupokea wokovu. Maana ya wokovu maana yake kutolewa katika dhambi.
Dhambi.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Full stop. Kwa mtu kupokea wokovu imenenwa mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Kwa mtu kupokea nini? Wokovu. So ni maswali ambayo watu wanafaa tujiulize tunapokuwa tunafanya study ya maandiko ama tunapotafsiri maandiko kwa watu. Tunafaa tujiulize mfano kwamba mtu anasikia na kuamini ujumbe upi? Haleluya. Wakati ambapo maana Yesu ametutuma kwamba tuende tupeleke habari njema kwa wasioamini ili kwamba wapatili fikira zao wapate kukeukia Injili, waamini katika Injili, waamini katika Kristo. So mtu anafaa asikie, mtu yani kama swali kwamba mtu anafaa asikie na kuamini ujumbe upi ili kwamba apokee wokovu. Haleluya. Mtu anafaa asikie na kuamini ujumbe upi ili apate wokovu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Mtu anafaa kusikia na kuamini ujumbe upi ili kwamba apokee wokovu? Ha? Ili apokee wokovu. Maana siku zetu huwa zinawekwa mara nyingi. Unaanza kuhubiriwa ya ajabu. Usipoacha dhambi, usipovaa vizuri, usipoacha marembo, hautamuona Yesu. Maana unapoweka open air ama crusade, unahubiria nafsi nyingi zinazopita, na utakuta kwamba unaowahubiria kuna wale wameokoka tayari na wengine hawajaokoka. Sasa lengo lako kupeleka hiyo habari ni kutafuta zile souls, ni kutafuta zile nafsi ambazo hazijapokea wokovu, ili wacha katika neema, wacha katika wokovu, wacha ndani ya Kristo, yaani waamini ili wasaliwe katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So ni maswali tu kwamba tunapopeleka habari njema kwa wasioamini, ni habari ipi ambayo wanahitaji kuisikia na kuiamini ili wapokee wokovu? Haleluya.
Amen.
Hilo ni swali kwetu ambalo tunahitaji pia tulitazame kwa makini. So kwa habari ya mtu kupokea wokovu, wahubiri wanao uchaguzi mmoja tu wa ujumbe wao. Haleluya.
Amen.
Kwa habari za mtu kupokea wokovu, kwa habari za mtu kupokea wokovu, wahubiri ama wahubiri wa Injili wana uchaguzi mmoja peke yake wa ujumbe wao. Kwa mtu kupokea nini?
Wokovu.
Wokovu. Kwa mtu kupokea wokovu, wahubiri wa Injili wana ujumbe mmoja peke yao ama pekee ambao wanahitaji kuwahubiria wasioamini ili wapate kupokea nini?
Mmoja. Wokovu.
Wokovu. Na ujumbe huo unasema nini? Mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Haleluya.
Amen.
Ujumbe ama mission ya wahubiri, mission ya watendakazi wa Yesu Kristo ambao amewateua, ama nini, wajibu wa mwamini ama mission ya mwamini anapoenda kwa asiyeamini, ana habari moja peke yake kwa asiyeamini ili apate kusikia na kuamini na kupokea wokovu.
Na hiyo habari ama huo ujumbe ambao mhubiri amepepa mateso ya Kristo na amepepa na kufufuka kwake. Maanake ujumbe wake unahitaji kujikita katika mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unaweza kubaliana na mimi hapo nyumba kabisa. Ulikuwa ukienda kwa mtu ambaye hajaokoka, wewe unaanza kumwambia vile ataacha elimu. Haleluya.
Amen.
Unaanza kumwambia vile ambavyo ataacha marembo.
Mm.
Yaani wewe unaenda tu kwa mtu ambaye hajaokoka alafu unaanza kumtondoa matendo yake.
Mm.
Hiyo si injili tuliyotumwa na Kristo. Kwenda kuhubiri watu vile wanavyofaa, kwenda kuhubiria watu vile ambavyo wanafanya matendo mabaya. Hiyo si injili ambayo tulitumwa. Na Yesu hakuhubiri hiyo, wala mitume hawajahubiri hiyo. Haleluya.
Amen.
Mitume wa Yesu ama wanafunzi wa Yesu walikuwa na misheni moja, walikuwa na ujumbe moja peke yake ya kwamba mateso ya Yesu Kristo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Maana watu wakiamini hiyo watapokea kitu ambacho kinaitwa nini? Wokovu. Haleluya.
Amen.
So wahubiri wana habari moja peke yake ya wokovu. Wahubiri wanao uchakusi moja tu wa ujumbe ambao ndio mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. So katika mafundisho ya Agano Jipya, katika mafundisho ya Agano Jipya, waliohubiri au kufundisha kwa wasioamini katika hotuba zao kulikuwa na ujumbe mmoja peke yake. Haleluya.
Amen.
Yaani tuwaje tuseme kwamba tukiangalia katika vitabu vya Injili, tukiangalia katika vitabu vya Injili na tuangalia katika vitabu vya kitabu cha Matendo, tutapata kwamba waliokuwa wanaopeleka habari njema kwa wasioamini walikuwa na ujumbe mmoja kwao. Haleluya.
Amen.
Walikuwa na ujumbe mmoja kwao.
Mmoja kwa.
Na tukija katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Warumi, unakuta kwamba Paulo na mitume wengine huo huo ujumbe, walikuwa na ujumbe huo mmoja kuhusu mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya. Na hizo habari nani amesihubiri sana?
Amina.
Mtu anaitwa Paulo alisihubiri pia kwa watu ili wapokee habari njema na kuiamini. So walikuwa na nini katika hotuba zao? Hotuba za wanafunzi wa Yesu ama mitume wa Yesu, hotuba zao ama mafundisho yao kwa wasioamini, kulikuwa na ujumbe mmoja ambao ni mateso ya Kristo na kufufuka kwake Yesu Kristo, yaani mateso yake na kufufuka kwake. Haleluya. Hii inafaa ingia kabisa kwa watu.
Amina.
Ndio wanapo unajua hii kishaingia, hata unapoenda kupeleka injili kwa wasioamini, utaona injili kuwa ni nyepesi kuweza kuhubiria wasioamini. Haleluya.
Amina.
Tutaona injili ikiwa ni nyepesi, maana yaani kufundisha mtu kuelewa kifo cha Kristo, mateso ya Kristo na namna Yesu amefufuka, amefanya nini kwa ajili ya mioyo ya watu, amefanya nini msalabani, amefanya nini katika kufufuka kwake, alipokuwa anapitia mateso ni nini kilichokuwa alikuwa anadhihirisha nini, lengo kuu ilikuwa ni nini? Watu wafundishwe, na wakifundishwa watamwamini Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa habari ya mtu kupokea wokovu, imenenwa kuhusu mateso ya Kristo na kufufuka kwake Kristo. Haleluya.
Amina.
So huo ndio ujumbe, huo ndio ujumbe ambao mitume walikuwa nao. Walinena mambo kuhusu Yesu, walinena mambo kuhusu Yesu kwa wasioamini. Ingawaje katika hotuba zao walikuwa na maelekezo mengine, yani walikuwa na katika hotuba zao walipokuwa wanatangaza habari za kufufuka kwa nini, mateso ya Kristo na kufufuka kwake, walikuwa na maneno mengine. Haleluya.
Amen.
Kulikuwemo na maana, huwezi tu enda mbele ya watu na unaanza kusema Yesu aliteswa, Yesu akafufuka. Kuna maneno mengine walikuwa nayo. Haleluya.
Amina.
Kulikuweko na maneno mengine yaliyotangulia, lakini angalia maelekezo yao yalifanya nini? Yaliwekwa katika muunganisho ama yaliwekwa katika muunganiko mmoja tu, na katika yaani katika finishing yao, katika finishing ya mafundisho yao Walikuwa wanataja mateso ya Kristo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hawakusahau hilo jambo. Yaani walikuwa na bidii sana mpaka wa make sure wamefundisha na wametaja kuhusu mateso na kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So katika mwisho wao walikuwa wanaelekea na kutaja mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Walikuwa wanajikita kabisa, wanajaribu, wana make sure kwamba watu wafunguliwe macho, watu wafundishwe kuhusu kufa nini mateso yake Kristo na kufufuka kwake Yesu Kristo. So kwao injili iletayo wokovu kwa mtu ilimaanisha ujumbe kuhusu mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Haleluya.
Amina.
Yaani kwa wanafunzi wa Kristo, kwa mitume wa Yesu Kristo, kwao injili iletayo wokovu kwa mtu ilimaanisha ujumbe kuhusu mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Haleluya.
Amen.
Na hicho ndio kitu ambacho tunachifundisha kwao. Walifanya nini? Waliangalia kabisa wakajua kwamba kinacholeta wokovu kwa mtu ni ujumbe ambao unahusu mateso yake na kufufuka kwake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So habari yao katika kuhubiri ama katika kufundisha, msukumo wao, mkaso wao katika maelekezo yao kwa wasioamini ilikuwa ni ujumbe mmoja mkuu sana, ambaye ni mateso ya Yesu hadi kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani hao jamaa mitume wamefanya kazi nzuri katika habari yao ya kuhubiri na kufundisha, msukumo wao mwingi na mkaso wao na maelekezo yao kwa wasioamini ilikuwa ni ujumbe ambao ni ujumbe mkuu, ulikuwa ni habari njema iliyokuu zaidi kuhusu mateso ya Yesu Kristo hadi kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Sasa swali linabaki, hicho ndicho unachohubiri? So mara nyingi hawakumaliza maongezi yao bila kutaja kufufuka kwa Kristo. Haleluya. Yaani hawakumaliza maongezi yao kama hawajataja kuhusu mateso na kufufuka kwake. Hawangetangulia kufufuka kwa Yesu kabla hawajataja mateso. Walikuwa wanatangulia kuhusu mateso hadi katika mpaka kufanya nini? Kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
So walijaribu sana na waliweka bidii kwa hayo. Waliweka bidii katika mazungumzo yao, katika maongezi yao. Hawangemaliza maongezi yao pasipo kutaja mateso na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
So tuweze kuangalia kwenye mifano kidogo. Tuone mhubiri Petero katika Matendo ya Mitume 2:14. Tuangalie mifano ya wahubiri hawa ambao walitangulia kutuletea hizi habari njema. Matendo ya Mitume 2:14 inasemaje?
Matendo ya Mitume 2:14.
Inasemaje?
Lakini Petro akasimama pamoja.
Hebu ngoja kidogo nifungue kwangu. Inasema nini hiyo Matendo? Tuangalie mifano kwenye Matendo ya mlango wa 2 mstari wa 14 inasemaje?
Lakini Petro akasimama
Lakini Petro akasimama
pamoja na wale 11,
pamoja na wale 11 akapaza sauti yake.
akapaza sauti yake
Yaani alifanya nini? Alipasa sauti yake. Haleluya. Alipasa sauti yake.
akawaambia,
Akawaambia, yani alipasa sauti akawaambia,
enyi watu wa Uyahudi
enyi watu wa Yahudi
na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu,
na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili,
lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
mukasikilize nini?
Maneno yangu.
Alifanya nini? Unajua ule wakati ambapo wanafunzi walikuwa wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Watu wakawa wanashangaa kitendo kilichofanyika, maana ilikuwa ni Yerusalemu. Walijazwa Roho Mtakatifu ama walipokea nguvu za Roho wakiwa Yerusalemu kwa chumba cha juu. Haleluya. Katika lile hekalu la Sulemani, chumba cha juu, kwa wamekusanyika kule.
Amen.
So Petero alipasa sauti kabisa, maandiko iko wazi kabisa, anasema kwamba akapasa sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikiliza maneno yangu.
Haleluya.
Amina.
Uelewe hiyo ilikuwa kama ni crusade. Haleluya. Maana Yerusalemu ni mahali ambapo kulikuwa na makutaniko makubwa. Watu walikuwa wanafanya biashara Yerusalemu. Makabila, watu wengi walikuwa wanakutania Yerusalemu. Yerusalemu ndio ulikuwa the mji mkuu. Haleluya.
Amen.
Mji mkuu. So watu walikuwa wanakutanika kule Yerusalemu. So kipindi ambacho Roho Mtakatifu anafanya udhihirisho, nimeshaisema kwamba si kwamba wakati ambapo wanafunzi wanajazwa ndio sasa wanapokea Roho. Huo ulikuwa ni udhihirisho, maana walipokutana na Yesu Kristo aliwapatia Roho Mtakatifu. Yesu aliwapatia Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Sasa kinachofanyika Yerusalemu ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya.
Amina.
Ili sasa watu wapate kuona udhihirisho wa Roho Mtakatifu, waweze kuona kwamba kuna ufalme mwingine tofauti na ufalme ambao tumeuzoea. Haleluya.
Amina.
Ufalme huu wa Yesu ni wa ajabu, maana watu wanapona, viwete wanatembea, wafu wanafufuka, watu wanahubiriwa wokovu, wanaamini Injili, watu waweze kuona utofauti ya ufalme wa Yesu na ufalme wa kidunia. Tumsifu Yesu Kristo. So huo udhihirisho ulidhihirika ndani ya mitume, ulidhihirika katika njia iliyo kuu, na hata ndio for example waamini pia, wakati mtu ameombewa kuhusu nini habari za wokovu, mateso na kufufuka kwake Yesu Kristo, alafu anaamini, Roho Mtakatifu anamkalia ndani yake, anahitaji kujifunza kukaa katika fundisho ambalo liko sahihi.
Amina.
Katika lile fundisho akiendelea kuomba, nguvu za Roho Mtakatifu zitadhihirika ndani yake. Haleluya.
Amina.
Ndio hiki kitu ambacho watu hufanyaje, unakuta tunataka kuomba watu wapokee Roho Mtakatifu. Sasa unaona watu walishapokea Roho Mtakatifu walipoamini, lakini sasa unakuta wakati Roho anadhihirika ndani yao, madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanaona sasa ndio mtu anapokea sasa Roho, lakini alishapokea alipoamini. Kinachofanyika ni huo udhihirisho, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake unaanza kuchukua nafasi kwa yeye anavyozidi kukua katika neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Tusome ruka mpaka 20 20 what? 20, 21. Tusome 21. Hiyo tu Matendo ya Mitume 2, tumesoma 14, tusome 21. Nasemaje?
Na itakuwa kila
Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Haleluya.
Amina.
Soma na 22.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi, angalia, huu ni mwendelezo. Jamaa namba 14 imesemaje? Huyu maanake anaendelea kutangaza hizi habari. Namba 14 ilisemaje? Ilisema kwamba akapasa sauti yake akawaambia, enyi watu wa Wayahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lichueni jambo hili mkalisikilize nini, mkasikilize maneno yangu. So anaendelea kusema nini? Na itakuwa. So alipokuwa anasema kwamba na itakuwa, alikuwa anasema kwa sauti. Haleluya. Alikuwa anahubiri kwa sauti.
Amen.
Yaani Petero alihubiri kwa sauti.
Mm.
Na itakuwa. Maanake Roho Mtakatifu, unajua mtu anaweza kuwa amejazwa nini, mtu anaweza kuwa alipoamini Roho Mtakatifu amemkalia, lakini bado anatembea kwa uoga.
Mm.
Bado anatembea kwa uoga. Anatembea, ndio unaona kweli ni kwamba makutano mengi ya waamini walipoamini wana Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu hawajui wana Roho Mtakatifu wanatembea kama hawana. Haleluya.
Amina.
Wanakuwa ni watumwa, wanatembea yani wamechikunyata, wanatembea katika hali ya yani hata kusoma maandiko, yani hawaelewi chochote. Ndio sababu wakienda mahali popote kwa kusanyiko lolote ukauliza ni nani ambaye ana uhakika kwamba ana Roho Mtakatifu ndani yake, utaona kama watu wawili ama watatu wanainua mkono.
Mm.
Wengine mtu anajiuliza maswali, si kama ni naye ama sina, ni naye ama sina. Ni kama yani wana uzima wa milele lakini hawaamini, hawaelewi huo uzima ni nini. Haleluya. Hawana uhakika kwa huo uzima.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ya shida ya mafundisho. Hawajapokea mafundisho yaliyo sahihi wapate kuelewa walipokea nini baada ya kuwa wameokoka. Haleluya.
Amina.
So Petero hapa angalia, wameshapokea Roho Mtakatifu, wameenda Yerusalemu kungojea wapokee nguvu ili waanze kushuhudia. So tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu. Usifikirie walikuwa wamekusanyika tu wanakaa wanakulanga mikate.
Walikuwa wamekusanyika katika chumba cha juu wakiomba. Kulikuwemo na mamake Yesu Kristo alikuwemo ndani miongoni mwao. So kulikuwa karibu na watu 120 ambao walikuwa wamekusanyika kwa chumba cha juu, si kukula mikate, si kukula kukunywa subu, walikuwa wanaomba. Haleluya! Walidumu katika kuomba wakiwa kwa chumba cha juu. Haleluya! So walikuwa wanaomba mpaka wakati sasa Roho Mtakatifu, hiyo ahadi ya Yoeli aliyotabiri, ahadi hiyo ilidhihirika ndani ya wanafunzi wake.
Amen.
Maana kama haingefanya hivyo, basi Yoeli angekuwa hajatimiza unabii, ama unabii wa Yoeli haungetimia. So ilibidi kwamba huo udhihirisho udhihirike ndani ya wanafunzi, ndio unabii wa Yoeli uweze kutimia, kwamba sasa watu wapate kushuhudia na kujua kwamba oh, sasa Roho ameachiliwa, Roho yuko. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sasa tunaona baada ya Mtume Petero kuwa amepokea nguvu kweli, alidhihirisha. Roho Mtakatifu alitumia Petero kwa njia iliyo kuu kwa ajili ya kuvuna souls, kwa ajili ya kuvuna nafsi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Namba 22 inasema, enyi waume wa Israeli, lisikieni, sikizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyofanya nini? Mnavyojua. Yaani Petero anahubiri kwa nguvu, amesimama katikati ya watu wengi kule Yerusalemu. Naweza sema kwamba Roho alimsaidia kwa sababu hakuwa na vyombo.
Mm.
Hatuambiwi kama kulikuwa na maspika zimewekwa.
Mm.
Kinywi jamaa, wewe unaelewa kwa soko. Unajua Yerusalemu ilikuwa sasa ilikuwa kama siku ya soko.
Mm.
Soko ilikuwa na makelele, wewe unaelewa ukienda kwa sokoni kwenu wakati wa soko unajua kunakuwa na kelele nyingi.
Mm.
Lakini yani Petero akasimama, akatangaza. Kwanza maandiko yanasema alipasa sauti. Haleluya.
Amen.
Alipasa sauti. Enyi Wayahudi na wote mkaao Yerusalemu, alipasa sauti. Huyo Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunaangalia vile Petero ameanza injili ya Petero ya kwanza. Yaani Petero baada ya kuwa amepokea nguvu, injili yake ya kwanza, kwanza kuhubiri watu 3,000 wakaokoka.
Mm. Mm.
Nataka tuisikie. Twende 36 verse 36. Inasemaje?
Anasema basi nyumba yote ya Israeli
Basi nyumba yote ya Israeli
na wajue yakini
na wajue yakini
ya kwamba Mungu amemfanya Yesu
ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na
huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Kristo.
yaani wanasema hivi, yaani Petero anawaambia nini? Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Mwokozi. Yaani Bwana wa Yesu Kristo umedhihirika wakati Kristo amefufuka. Haleluya.
Amina.
Kumbe ukimtaja Yesu Bwana kama hajaenda msalabani ni kama jina la kawaida tu, na unaweza taja mwanaume yoyote kwamba Bwana ama mtu yeyote. Lakini baada ya Yesu Kristo kuwa amekufa, akazikwa, akafufuka, akawa Bwana. Haleluya.
Amen.
Akawa Bwana na Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana ambaye maanake unaweza sema kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana ambaye ndiye Kristo. Haleluya. Ni Bwana ambaye ni Kristo.
Amen.
Yaani Kristo ndiye Bwana. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
38 inasema Petro akawaambia, tupuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa maana yake ni zawadi. Haleluya.
Amina.
Hebu sikia injili ya Petero. Yaani hiyo ndio injili ambayo unafaa upelekee watu.
Mm.
Anasemaje? Petro, unajua, angalia namba 14, alipasa sauti. So anaendelea kupasa sauti. Anasemaje? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Haleluya.
Amina.
Tubuni. Sasa hapo neno kutubu, hapo ndio watu wanakonga, wanachukua. Watu wengi wanachukua katika kutubu. Watu wengi wanachukua wakimaanisha, ama wanaposoma kutubu wanamaanisha nini? Ati kwamba Yesu alimwambia, yani unaposema watu watubu, wanachukulia kwamba unamaanisha kwamba waanza kufanya ukiri wa dhambi zao, waanza kufanya ukiri wa matendo yao maovu. Kutubu haimaanishi hivyo. Haleluya.
Amina.
Kutubu haimaanishi kuchutia matendo yako maovu, haimaanishi kuchutia mwenendo wako muovu. Kutubu inamaanisha ni badiliko la fikra. Haleluya.
Amen.
Unabadili namna unavyofikiri, uwe na mtazamo ulio sahihi, ukeuke umwangalie Kristo, ukeuke umuone mfalme mwingine. Haleluya.
Amina.
Maana wana wa Israeli, wewe ni shahidi kwamba walikuwa na wameangalia katika falme mwingine, walikuwa katika mji wa Musa, wanajiita wana wa Musa, wanaita watumishi wa Musa, yani walikuwa katika misingi ya Torati, wanatawaliwa na Torati ya Musa. Lakini sasa wanaambiwa kwamba tubuni, manake keukeni sasa, mwacheni Musa, mtazameni mwana. Haleluya! Wacheni Musa, mwangalieni Kristo. Haleluya!
Amen.
Kristo amekuja. Huyo Kristo ndiye Bwana, huyo Yesu ndiye Bwana, huyo ndiye Bwana ambaye ndiye Kristo. Haleluya! Huyo Yesu mliyemsulubisha, huyo ndiye Bwana ambaye ndiye Kristo.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Toeni mitazamo yenu katika Torati. Maana wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Torati ya Musa. Ndio sababu kupitia Torati kweli maangamizi yalifanyika kwa mchi wa Torati. Waliua watu kwa sababu ya mchi wa sheria Torati. Haleluya.
Amina.
Lakini sasa wanaambiwa Bwana, keukeni, Yesu amekuja. Huyo Yesu ambaye mlimsulubisha ndiye Kristo, mwangalieni yeye. Yeye amekuja kwa neema. Maanake ukiamini katika yeye unapokea haki, unapokea wokovu. Haleluya.
Amina.
Watoke katika juhudi zao binafsi za kutafuta haki mbele zake Mungu. Tumesoma 38, tunasoma 39, nasema hivi: kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu. Ahadi kani? Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu unapata kama zawadi. Wewe ukibatili namna unavyofikiri, alafu umwamini Yesu Kristo, unapokea Roho Mtakatifu kama zawadi. Unapokea Roho Mtakatifu, it's a gift to you. Haleluya.
Amina.
Yaani Roho Mtakatifu ni matokeo ya kuamini kwako. Roho Mtakatifu ni matokeo ya wewe kuamini katika Injili ya Mungu, katika Injili ya Kristo. Haleluya.
Amen.
So kwa kuwa hati hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Haleluya.
Amina.
Ya, anahubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ambayo imeahidiwa kutoka wapi? Kutoka vitabu vya Agano la Kale. Ahadi hiyo iliahidiwa kule. Ahadi hiyo ilihubiriwa kama, yani Roho Mtakatifu alihubiriwa kama ahadi. Na hiyo ahadi Yesu akaja akaahidi tena kwa wanafunzi wake kwamba nitakapokuwa nimeenda, inanipasa mimi niende ili mpokee ahadi ya Baba, mpokee Roho Mtakatifu ndani yenu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So Petro akifanya ufafanuzi kuhusu unabii wa Yoeli wa umwakiko wa Roho Mtakatifu. Tusomee Yoeli 2:28 hadi 29. Petero alikuwa anafanya ufafanuzi. Unajua ukianza hii 14 uteremke mpaka 17. Hapo 17 nasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwakia watu wote roho yangu na wana wenu na binti zenu. Ukiteremka manake anazungumza ahadi ambayo nabii Yoeli alikuwa ametabiri. Haleluya. So Petero aliifafanua namna ya kuipokea hiyo ahadi.
Amen.
Yaani maandiko Yoeli anaposema, hebu soma anasemaje?
Yoeli 2
Yoeli 2:28 mpaka 29.
nasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu
Hata itakuwa baada ya hayo, baada ya hayo, baada ya mateso yangu nitamimina roho yangu.
juu ya wote.
Baada ya mateso yangu, baada ya kuwa nimeteswa, nimefufuka siku ya tatu, nitamimina roho yangu. Ehe.
Nasema.
Juu ya wote wenye mwili,
Juu ya wote wenye mwili. Yoeli anatabiri hayo maneno, ehe.
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
29. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile
Juu ya watumishi wenu wanaume na kwa wanawake, katika siku zile, siku za nani? Siku za ufufuo wa Yesu Kristo.
nitamimina roho yangu.
Nitamimina roho yangu. Haleluya.
Amen.
Nitamimina. So Petero anafafanua unabii wa Yoeli. Anaposema nitamwaga roho yangu, si kwamba atamwaga, yani roho yuko available. Lakini Petero anaonyesha namna ambavyo unahitaji kupokea huyo roho ndani yako. Haleluya.
Mm.
Si kusema kwamba roho alimwagwa duniani, sasa kila mtu ataota, kila mtu atatabiri, kila mtu atakuwa mtumishi, kila mtu atakuwa mwana wa Mungu. Roho alimwagwa kwa kila mwenye mwili, haimaanishi wala ambao hawachaamini. Sasa Petero anafafanua namna utakavyopata huyo roho. Hiyo ahadi inapokelewaje? Hiyo ahadi inapokelewa kwa mwanadamu kutubu na kuamini habari njema, kuamini Injili, halafu sasa hiyo ahadi inamkalia ndani yake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So hivyo ndio iko. So Petero dhahiri anaonyesha msingi wa kutimia unabii wa Yoeli na matokeo ya mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Umesikia Petero alisema kwamba huyo Yesu mliyemsulubisha. Huyo Yesu, anaposema huyo Yesu mliyemsulubisha, manake baada ya kumsulubisha mkamuua. Baada ya kumuua Kristo akasikwa, siku ya tatu huyo Yesu amefufuka. Sasa ndiye Bwana ambaye ni Kristo. Haleluya.
Amen.
So Petero amefafanua Yoeli 28. Ni Yoeli 2:28. Hivyo Petero hapotezi muda bali upesi alijielekeza kutaja mateso ya Kristo na kufufuka kwake. Soma Matendo ya Mitume 3:12. Matendo ya Mitume 3:12 uone Petero hapotezi muda, anaenda moja kwa moja kutaja mateso yake Kristo na kufufuka kwake.
Mataifa na wajihimize.
Inasemaje? Matendo 3:12 eh? Na uelewe hii ni barua. Nini? Ukisoma maandiko, ukisoma kusoma maandiko vizuri usiwe unazingatia sana mistari na hizo chapter. Usizingatie sana chapter na mistari. Maana hii ni mwendelezo. Haleluya. Ni mwendelezo wa mwandishi.
Amina.
Ukianza kusema kwamba hii chapter imefika hapa sasa, hii nyingine alikaa miaka zingine mitano akaja akaandika hii chapter nyingine. Sasa utakuwa umeruka the point. Maana unakuta for example kuna mali ya Paulo anazungumza katika Romans chapter 7. Roman chapter 7 imekuja, ukienda Roman chapter 8 verse 1 anaendelea na story. Haleluya.
Amina.
Anaendelea na story, anasema sasa basi, manake sasa basi sentensi haianzi na sasa basi. Haleluya. Kuna mahali ameanzia mambo yake na amekuja, alafu hitimisho la mambo yake anasema sasa basi.
Amen. Mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So unaposoma usiseme hii imeishia chapter 2, imeishia tu chapter 2. Ni mwendelezo. Unasoma ukiendelea na barua na barua ya mwandishi ama na maandiko ya mwandishi. Yaani ilikuwa ni ukitaka kupata muktadha wake ama kupata mtiririko mzuri wa kila ambacho alikuwa anamaanisha, unaendelea kusoma. Haleluya.
Amina.
Usione mahali ambapo ameandika chapter na sura ukachanganyikiwa. Elewa kwamba ni mwendelezo. So huu ni mwendelezo wake, huyu hii barua, yaani huyu mwandishi ameendelea na mtiririko wake. So tunaenda Matendo ya Mitume 3:12, soma sasa.
3:12.
Soma mpaka 18. Acha mimi nisome tu kwa haraka. Hata Petero alipoyaona haya akawajibu wale watu. Unasikia? Tunaona anaendelea na wale watu.
Watu kani? Nawajua. Enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya au mbona mnatukasia macho sisi? Haleluya.
Amen.
Naona Petero anaendelea na kazi njema. Kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utaua wetu sisi, utaua wetu sisi. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti na kumfanya nini? Na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlikana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muaji, mkamua yule mkuu. Wacha turuke tusome mpaka namba 18. Turuka hapa tusome 18. Nasema, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwamba nini kwa kinywa cha manabii wake wote ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Ameyatimiza hivyo.
Hivyo.
Manabii kumbe wa Agano la Kale walitabiri kuhusu nini? Kuteswa kwa Kristo. Anasema kwamba lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani. Kumbe Mungu alihubiri kupitia manabii tangu zamani, kwa kinywa cha manabii wake wote. Kumbe manabii walihubiri kuhusu nini? Manabii walihubiri ya kwamba Kristo wake atateswa. Manabii, Mungu alihubiri kwa kinywa cha manabii kwamba Kristo wake atafanya nini?
Atateswa.
Atateswa, ambaye manabii walitumia jina Masihi. So anasema kwamba ameyatimiza hivyo. Maanake Mungu ametimiza maneno aliyotamka kwa kupitia manabii kwamba Kristo atafanya nini? Kristo wake atateswa, na maanake ameyatimiza. 26, turuke pale tusome 26, nasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwahubiri kuwabariki kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Anasema nini? Anasema kwamba namba 18 inasema kwamba lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa. Kristo wake atafanya nini?
Atateswa.
Atateswa. Ameyatimiza hivyo. Akija kwa 26 anasema Mungu akisha kumfufua, maanake baada ya mateso Kristo ana siku anafufuliwa. Haleluya.
Amina.
Siku ya tatu ana maana ni kisha kumfufua. Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza. Unaona, baada ya Kristo kuwa amefufuka alituma kwa Wayahudi kwanza. Maanake alianza kwa Wayahudi, walianza kupokea wapokea habari hizo njema. Anasema kwamba maanake alianza kwenu, alianza kwa Wayahudi. Maanake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabariki, ili kuwabariki, ili kuwabariki. Kuwabariki maanake kuwapatia Roho Mtakatifu, kuwapatia wokovu. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu ndani yetu ni wokovu wa Mungu ndani yetu.
Amen.
Maanake ili kuwabariki, ili kuwabariki. Kuwabariki huko ni kufanya nini? Kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Maanake anawaondolea maovu yenu. Ukiamini unapata ondoleo la dhambi. Maanake unabarikiwa na Roho Mtakatifu, unapewa Roho kama zawadi. So anawabariki vipi? Anawaondolea ule uovu wao, alafu anawatia uzima ndani yao. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabariki kwa kumwepusha. So kuwabariki nini? Kuwabariki huku aliwaepusha. Aliwaepusha na nini? Aliwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Maanake Yesu amehubiriwa kwenu, Yesu amekuja kwenu nyinyi Wayahudi ili kwamba mkeuke, mumuamini yeye, awaondoe katika dhambi zenu, muwe wa baraka wa Kristo, mupokee baraka kwake. Baraka gani? Mupokee Roho, mupokee uzima wa Mungu ndani yenu. Haleluya.
Amina.
Wapokee uzima wa Mungu ndani yao. So ndilo jambo. So tumeona kwamba ni jambo la maana sana kuaminiwa na kuwa na imani katika kazi ya Kristo. Tunaweka imani zetu katika kazi ya nani? Katika kazi ya Kristo, mateso na kufufuka kwake.
Ndio ukombozi, huo ndio ukombozi unaomtia mtu nguvu, ama mtu ambaye ni dhaifu anatiwa nguvu kwa kutokana na mateso yake Kristo na kufufuka kwake Kristo. So wakuu wa dini walipofanya nini? Walipochukia mafundisho yale ya Petero na Yohana kuhusu ufunuo katika Kristo, wakuu wa dini walipoyachukia nini? Walipoyachukia yale mafundisho yale.